Ndugu zangu, tuchakate habari, maana habari kuzipata ni rahisi sana. Sasa Trump anaigiza wakati wa Iran hawajui kuigiza. Hapo ndipo shida inapokuja. Na maigizo ya Trump ni ya kumsaidia kushusha bei ya mafuta na kushikilia masoko ya hisa. Na Wairani wanajua. Nakumbuka huko nyuma niliwapostia ile video ya waziri wa mambo, alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, spika wa bunge, akiwafundisha watu namna ya kufanya biashara kwa kutumia kauli za Trump kwenye masoko ya hisa. Na yule jamaa aliyereact kwenye ile tweet ya spika wa bunge la Iran akiwafundisha watu namna ya kufanya biashara kulingana na kauli za Trump alipata. Ni kitu gani nataka kusema? Hormuz imefungwa. Sasa sijui ile kauli ya Wairani au haya makampuni ya meli yalifikiri kwamba Irani anaigiza kama Trump. Meli zimeanza kushambuliwa. Yes. Nadhani meli mbili zilizoshambuliwa, moja ilikuwa ya Wahindi. Ikabidi Wahindi wamuite balozi wa Iran ambaye yuko India atoe ufafanuzi kwa nini meli zinashambuliwa kwenye mfereji wa Hormuz. Jibu ni simple, nisiongee sana kama akina Trump. Hormuz ni ya Wairan, alafu Wairani hawaruhusiwi kufanya biashara. Hivi inakuingilia akilini kweli? Barabara ni yako umejenga. Hata kama ulipewa na Mungu kujenga, lakini ni yako. Lakini wewe kama mmiliki wa barabara huruhusiwi kuitumia, ila wengine wanaruhusiwa kuitumia. Inakuingia akilini? Wewe sitakuwa mjinga wa kupindukia. Iran sio Venezuela, Iran sio Cuba. Iran ina MIC yake. Iran hainunui bunduki. Iran hainunui makombora. Inabidi nimjibu yule rafiki yangu zamani sana aliniambia Iran hana uwezo wa kuifunga Hormuz. Ye nani? Hormuz ni ya kimataifa, ye kama nani? Akiwa na akili zile za kidarasani darasani. Asijue maana ya superpower ni kucontrol maritime route. Maana ya superpower ni kuitawala bahari na kutawala anga. Ndio maana ya kuitwa superpower. Wafikiri superpower unaitwa tu? No. Ndio maana watu wanapambana kwenda huko juu kuwaonyesha watu kwamba wana maroketi ya kwenda huko juu. Kwa hiyo rasmi meli zimeanza kushambuliwa kama kipindi cha vita. Hiyo ni official, not announcement, official new business tuseme. Yaani ndio biashara mpya. Unapita nani kakuruhusu Marekani, unakula moto. Yeah. Kwa hiyo tangazo limetoka na vitendo vimeanza kutekelezwa. Hormuz haitumiki. Huwezi kwenda Iraq, huwezi kwenda Kuwait, Bahrain ukachukue mafuta upite pale Hormuz, Wairani wanakuangalia tu. We nani? Wairani wangekuwa ni wapumbavu kupindukia. Yes, Hormuz ni yao, sio ya Marekani. Kwingineko, Marekani wanachekesha sana. Juzi walitoa taarifa kwamba Urusi haitaongezewa muda kuendelea kuuza mafuta yake baada ya kuondolewa vikwazo baada ya vita kuanza. Sijui inaeleweka. Vita ilipoanza, hali ya mafuta ilivyokuwa mbaya duniani, Warusi si waliruhusiwa kufanya biashara kwa kuondolewa vikwazo vya kuuza mafuta. Sasa juzi huyu waziri wa biashara anamuita Scott Bessent alikuja akasema Urusi haitaongezewa muda kwenye kuuza mafuta baada ya ule muda ambao waliwekewa na Marekani kufika. So alipewa mwezi mmoja. Sasa wamerudi wakasema Urusi endelea kuuza mafuta, tumekuongezea mwezi mwingine. US makes a U-turn, extends sanctions waiver for Russian oil till May 16th. India stand to benefit. Endelea kuuza mafuta, tumekuongezea mwezi mwingine. Kwa nini? Bado soko la mafuta halijatulia. Ndio kama unavyoona hizi stories za Trump, mara Hormuz imefungwa, Hormuz iko wazi, Hormuz ni yangu, Hormuz ni ya Iran. Hizi story ndio zinafanya soko halijatulia. Na kwa nini soko halijatulia? Kwa sababu Iran na Marekani hawajafikia makubaliano ya hii vita kuisha moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio inayofanya soko lisiwe limetulia. Kwa hiyo ikabidi Marekani ajiongeze kumuongezea Urusi muda wa kuendelea kuuza mafuta. Lakini kuongezea hili, sio kwamba Urusi hauzagi mafuta. Yaani hata kama Marekani akijaliwa akasema oya, sitisha kuuza mafuta, rudi kwenye vikwazo vyako vya kiuchumi, bado Urusi anauza mafuta. Wewe elewa hilo. Kwa hiyo usijaze kwenye akili yako kwamba switch ya kuuza mafuta ya Urusi iko Marekani. Yaani Marekani ndo anaamua uza usiuze. Wanajifurahisha. Yaani kama Wamarekani wanavyosema Hormuz tumekalia sisi na sio Iran.
Je, Marekani akikwambia pita Hormuz bila Iran utapita? Lazima tutengeneze picha. Kwa hiyo hii ni rhetoric kwamba Urusi endelea kuuza mafuta wakati Urusi alikuwa anauza hata kipindi anapigana. Kwa hiyo kauli hii ni kama vile wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Tuweke hivyo. Kwingineko, mimi napendaga hizi stori za ni namna gani Ulaya inakwenda Urusi kununua vitu alafu huku ikikuhubiria kwamba imeiwekea Urusi vikwazo. Tena wanachama wa EU, European Union. Kuna hii story economy wametupa ya namna gani Spain anavyonunua gesi ya Urusi. Gesi ya Marekani utaiweza wewe? Unataka kuwaua raia wako? Russia sends Spain its largest gas shipment in history during the first month of the war in the Middle East. Kwenye ule mwezi wa vita imechanganya, Spain ameshagombana na Marekani. Spain angeenda wapi? Kujisalimisha kwa Urusi. Baba, niletee gesi, hela yako hii hapa. Putin anapita wapi? Putin anapita pale kwa Uingereza, anaenda Spain, anapeleka gesi. Mwingereza afungue mdomo basi aone. Huo ndio superpower. Sikiliza stori za waziri wa zamani wa Uingereza anatuambia Urusi haina maendeleo licha ya kuwa na gesi na rasilimali zote. Ndugu zangu, wazungu huwa wanajifanya wana akili kuliko binadamu wengine wote duniani. Wazungu wa Ulaya Magharibi, namaanisha hawa wakoloni wetu wa zamani watano hawa: Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Spain, kina Uholanzi, akina Belgium hawa, yani hawa wale walioitawala dunia. Kuna kiburi kimewajaa wakiwa wanaongea na watu wengine, wanajionaga wana akili sana. 99 hiyo, sijui 91, 90 hiyo. Uingereza inadai Urusi haina maendeleo licha ya kuwa na rasilimali. Kongo haina maendeleo licha ya kuwa na madini. Sio Kongo imetengenezewa hivyo na wazungu isiwe na maendeleo. Wakongomani ni wajinga, hawajui kufaidika na madini yao. Hiyo inaweza ikakuingia akilini, si ndio? Sio tunagombanishwa sisi kwa sisi. Nitoe ile mfano wangu, barabara ni mbovu mtaani kwangu, nimeenda kununua kifusi nairekebisha, anakuja halmashauri anakuambia huruhusiwi kufanya hivi. Wewe ni nani? Umepata wapi kibali? Hii ni kazi ya halmashauri, hii ni kazi ya TANROADS. We ain't stupid like that, bro. We are be forced, we are stupid by the law which was drafted by the colonizer. Watanzania, mimi lazima niwaambie kwa mifano. Mzungu anakuambia huna akili, kumbe ana puppet wake nchini kwako wa kucontrol wewe usiendelee kwa faida yake yeye, alafu anakuja kukuhubiria kwamba huna akili. Hawana plan B, lazima Urusi waende wakachukue gesi na ngano. Ndugu zangu, tuijue dunia ili tujue tunadaije maendeleo. Chawa wa mzungu anakuoperate wewe usiendelee, alafu mzungu anakuhubiria huna akili. Tulilie ardhi, tukishainyang'anya serikali ardhi, tumwambie Chadema apigane na CCM sasa, wakiwa wameshatupa ardhi. Wanagombana wako sawa. Sasa hivi CCM wana rasilimali nyingi sana za kupigana na Chadema, Chauma, ACT Wazalendo, wote hao. Na hivyo vyama vyenyewe vinataka silaha ile ile aliyoshikia CCM. Mali za Watanzania zitoke kwa CCM zije kwa JKT, vyama vya siasa vibaki kama Kariakoo ya Mtwara, sijui Lindi na Tukuyu Star. Tuelimike, tusiwe wasomi.